Mtazamaji, maafisa watano wa idara ya misitu yani KFS kutoka kituo cha Maji Mazuri, kaunti ndogo ya Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo wametiwa mbaroni kufuatia kifo cha mvulana wa miaka 19 anayedaiwa kumpiga vibaya. Akizungumza na mwanahabari wetu Lois Wangoi, familia ya kijana hiyo ilisema haja yao ni kupata haki ya mwanao, kwani madaktari wa hospitali rufaa ya Moi Eldoret alikokuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi imethibitisha kuwa alifariki kutokana na majeraha.
Ni kilio cha mama aliyempoteza mwanawe aliyefia chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Kulingana na mama huyu, kijana huyo wa miaka 19 alifariki kutokana na majeraha mabaya baada ya kudaiwa kupigwa kinyama na maafisa wa usalama wa misitu KFS kutoka kituo cha Maji Mazuri Eldama Ravine huko Baringo Jumatano wiki jana.
Nilikuwa narudi nyumbani. Masaa ya kurudi nyumbani nikapata kisiki. Nikachukua ile kisiki ndio nibebe. Venye nachukua kisiki nibebe, askari akatokezea.
Mama anadai alipoandamwa zaidi na maafisa hao, aliomba msaada wa mwanawe Stephen Mwangi aliyekuwa nyumbani.
Nikapigia kijana simu. Nikamwambia Steve, enda kwa mama fulani useme usaidiwe na pesa juu tumepatikana na maaskari. Nilikuwa na kijana wa miaka 11, tulikuwa na yeye tukitokea shamba. Penye tunagojea kijana nikashikwa na kwenda haja. Penye nataka kwenda haja, askari akaniambia nisijaribu kwenda haja, nikojea penye mtoto yangu amesimama.
Anadai maji yalizidi unga alipowaambia kuwa alikuwa amekazwa na haja ndogo.
Wakakuja wakanishika wakaniweka pingu. Vita ikaanza hapo. Mmoja ameingisha mkono na huku nyuma ananifinya matiti hivi.
Kijana Steven alipofika kumkomboa mama, alikumbana na hali ya kumkera. Inadaiwa aliwafumania maafisa wa KFS wakimdhulumu mama yake.
Askari akashika mtoto wakaanza kumupiga. Wakapata nafasi wakamweka pingu. Wenye walimweka pingu wakachukua miti ya shoka na wakachukua chuma walikuwa wanatembea naye. Wakaanza kupiga mtoto huku huku.
Ilipokuwa dhahiri kuwa kijana huyo alikuwa ameumia vibaya, mama anadai maafisa hao waliwapeleka kituo cha polisi cha Eldama Ravine. Keshoye mama alifika hospitalini Eldama Ravine kumjulia hali Steven. Alipata kapoteza fahamu na akalazimika kuomba rufaa hadi Eldoret.
Sikukuwa na usaidizi na sikukuwa na anything. Nikachukua mtoto yangu, nikachukua punda yangu nikauza. Nikachukua kondoo zangu mbili nikauza. Mimi juu sikukuwa na namna ya kufanya, nikauliza ambulance ni pesa ngapi? Nikaambiwa ni shilingi 8,000.
Steven alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku mbili, lakini maskini akakata roho.
Nikaambiwa Stephen Mwangi ameaga dunia. Sina la kufanya, sina mbele na sina nyuma, mnisaidie.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.
Mtazamaji, bila shaka tabia za mwituni kutoka kwa hao maafisa.